Kwa majina naitwa Janet Joseph Kimaro. Ninayo furaha kumtukuza Bwana Yesu kwa matendo makuu aliyonitendea. Nilikuwa na tatizo la uzazi lililonisumbua tokea mwaka 2007. Katika ndoa ya kwanza niliolewa nikapata watoto, wakafariki watoto watatu. Nilivyoona mambo ni magumu nikakimbia. Nikaja nikaolewa tena na mume mwingine, lakini safari hii ikawa ni mbaya zaidi. Nikawa ni mimba inatoka, zikatoka mimba 4. Nakumbuka nilienda kumuona kuhani nikiwa Mwenge, akaniambia Yesu ameniambia atakupa mtoto. Nikaendelea kutumaini. Mwaka jana ilikuwa ni maombi ya mwezi wa 6, habari njema. Baada ya yale maombi nilijigundua kwamba ni mjamzito. Baada ya kwenda kliniki nilikuta kwamba Yesu amenibadilishia group la damu. Nilikuwa na group la damu B negative ambayo ilikuwa inasababisha mimba kutoka. Yesu akanibadilishia, akanipa B positive. Baada ya hapo mimba.
Nyanyua tu mikono yako juu, piga makofi tena mengine mazito, ongeza tu na kigelegele kikubwa.
Encountered miscarriages 4 times, but the man of God told her that she shouldn't be worried, she should be able to conceive and get a child.
Baada ya hapo mimba ilikuwa vizuri, nikajifungua salama mtoto wa kike jina lake Samuel.
After prayers using the anointing items, she was able to give birth to a daughter.
Baada ya hapo mtoto alipata changamoto, ikabidi niwasiliane na huku. Kuhani mmoja akawasiliana kuhani, kuhani akatoa maelekezo ya kwamba nitumie mafuta ya nguzo ya moto.
She received instructions from the man of God on the anointing oil to use.
Baada ya kutumia mafuta ya nguzo ya moto, siku ya kwanza mtoto alitolewa mipira na mashine zote alizokuwa anatumia, na siku ya pili tuliruhusiwa. Namshukuru Bwana Yesu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Kwa maana yake ni kwamba mtoto aliugua akalazwa hospitali.
Admitted in the hospital and after 2 days they were discharged. Put your hands together for Jesus Christ and God is going to bless you.
Baada tu ya mtoto kuzaliwa pale pale alikuwa wa rangi ya bluu mwili mzima. Kwa hiyo akaugua, alikuwa ICU, amekaa ICU kwa siku 8.
When the child was delivered,
Baada ya hapo ndo tukapata mawasiliano na kuhani, tukaagizwa kwamba tutumie mafuta ya nguzo ya moto.
The child was bluish in color. After receiving instructions from the man of God,
Tulitumia mafuta ya nguzo ya moto siku ya kwanza. Mtoto akatolewa mashine zile alikuwa anatumia za kupumulia, za homa manjano na mpira ule alikuwa anatumia kwa ajili ya chakula.
On the first day, the child was able to be removed from the oxygen machines.
Siku ya pili nikaruhusiwa kumnywesha mtoto na tukaruhusiwa, na mtoto ni mzima mpaka sasa.
And also the machines for feeding. And on the second day they were discharged and the child is well up to date.
Nyanyua tu mikono yako juu, piga makofi tena makubwa na vigelegele vingi kwa Yesu.
Put your hands together for Jesus Christ and God is going to bless you viewers all over the world.
Watashindana na wewe lakini hawatakuweza.
They're going to compete with you, but they
Amen.
Waliokuwa wanakataa na kupinga mtoto asizaliwe, amezaliwa na Yesu amemweka hai.
The ones that were
Amen.
Na huo sio mwisho wako wa kuzaa, utazaa tena kwa fujo zaidi.
The child is born and
Amina.
And this is not the end of you give birth, you are going to give birth
Unajua ukitaka kumwangusha shetani na kumwaibisha ni
Amen.
and more and more.
kuzaa dabo dabo.
When you want to shame the devil, you should be able to
Kwamba alikuzuia lakini Yesu amefungua.
Amen.
Uko tayari na wewe kwenda kuzaa?
God has been able to help.